Nipo na Makambo JR mara baada ya ushindi wa goli 5 bwana, umemkanda mnyama. Hivi ulitarajia ushindi?
Mimi tu nikwambie kwamba Afrika hii hapa sasa hivi hamna timu ambayo ya kuweza kushindana na Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu ukiangalia Simba ambayo wametoa sare mbili na mbabe wa Afrika Al Ahly, leo Simba kafa goli 5. Wewe unatarajia ni nani ambaye mwingine anatamani kukutana na Dar es Salaam Young Africans? Ya Dar es Salaam Young Africans sasa hivi sisi level zetu ni Real Madrid, Barcelona, Man City huko, Bayern Munich, hizo ndio level zetu. Lakini ukisema Afrika sasa hivi hamna, tumepelekwa kwenye tuzo kule ambazo sisi tunawania klabu bora kule Morocco. Sisi ndio klabu bora bwana. Kwa sababu gani? Ukiangalia sisi tumeshinda mechi nyingi sana msimu uliopita away. Hamna klabu ambayo Ahly mwenyewe ambaye yupo kwenye hizi tuzo msimu uliopita kashinda mechi moja tu dhidi ya Vibonde Cotton Sport ambao wanatoka kule Kameruni. Si unanielewa? Ni Ahly yule mbabe, lakini Young Africans kashinda zaidi ya mechi 4 akiwa away. Mimi nasema hivi, hizi tuzo watupe, hazina haja sijui ya kusubiri si Disemba ndo wazitoe. Hizi watugee. Na mimi nasema hivi, Young Africans hii hapa sasa hivi tuko makundi, group stage Champions League. Mimi nadhani sasa hivi tushatuma salamu. Tushatuma salamu Afrika, tushatuma salamu Esperance, tushatuma salamu Ahly, tushatuma salamu huko Morocco huko kawaida sijui nani. Mimi nasema hivi, Yanga hii hapa Champions League haitaishia makundi, haitaishia robo, haitaishia nusu finali. Hii yani hii ni finali moja kwa moja. Kwa sababu gani?
Bwana Makambo, tuongee ule ukweli. Wakati unakuja uwanjani ulitarajia goli 5 ambazo umezipata?
Mimi kwanza tu nikwambie, wakati nakuja uwanjani mimi niliwaambia watu, wewe hatukuonana awali. Niliwaambia watu Young Africans anashinda bao 3. Sawa? Ila hawa mabwana kama wakijitoa kwenye undugu, wakijiondoa kwenye undugu wanakufa si chini ya goli 5 mpaka 7. Leo hii Alagija alikuwa wa kwao. Kwa sababu gani? Ukiangalia Young Africans tumepata nafasi nyingi sana, lakini ukiangalia mabeki wa Simba Sports Club mpaka viungo walikuwa wajiangusha angusha ovyo mno. Young Africans tulikuwa tuna uwezo kushinda leo si chini ya goli 8. Kwa sababu gani? Ukiangalia Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anafanya faulu za kijingajinga. Ali Aucho alitulia katikati anatembeza tu zile stare. Ukiangalia Pacome Zouzoua hivi leo kapiga si chini ya pasi 4500. Akiwa less pass zimefika pasi 400, 4005. Si unanielewa? Pasi 400 tu ndo zimepotea. Young Africans hii hapa, ukiangalia ball position leo tumeongoza si chini ya ball position 98. Makolo wameongoza 2 tu.
Wewe Makambo.
Makolo wameongoza 2. Mimi nawaambia hivi, tulia. Kibu Dennis ndo kawaponza. Kibu Dennis kawaponza kwa sababu gani? Kibu Dennis kaanza si tumefunga goli akaja akachomoa. Si unanielewa? Young Africans sasa Gamondi akasema hivi, waacheni wajifariji. Kwa sababu gani? Wamesema wiki nzima mvua inanyesha. Sawa, acheni jifariji. So wamerudisha. Subirini kipindi cha pili mvua itakapoanza. Na leo mmeweza kuona kabisa ile quality ambayo kwanza nianze tu special congratulations kwake Engineer Hersi, my brother, rais wetu, kwa kutuletea quality ambayo sisi wananchi tunatamani hata Yanga saa 4 ya usiku ianze kucheza mechi nyingine.
We.
Tuna enjoy wananchi. Kwa sababu gani? Ukiangalia tuna enjoy, tunatamani Young Africans hii hapa baada ya saa 4 ya leo icheze mechi nyingine na Azam, icheze mechi nyingine hata na Esperance, icheze mechi nyingine hata na wale CR Belouizdad ya kule Champions League hivi leo.
Dakika hazitoshi dada, dakika hazitoshi. Dakika hazitoshi kabisa.
Mimi nakwambia huyu Kolo anasemaje? Mimi nakwambia kwa sababu gani?
Wewe tena unaongelea kwenye mitaa yetu.
Kabulale. Unasemaje?
Unaongelea kwenye mitaa yetu kwa Champions League?
Kwenye mitaa ipi? Kwenye mitaa ipi?
Ah, si huko kimataifa.
Bana, ngoja nikwambie.
Ukiongelea kimataifa maana yake ni mitaa ya Simba hiyo wanakocheza cheza.
Ana fakti, ana fakti, ana fakti.
Chocho zote tunazijua.
Ngoja nikwambie.
Chocho zote tunazijua.
Umeona Simba wameshiriki kwenye michuano.
Leo mmetuotea, muone tumefanya mistake, tumepata vigoli vyenu vinne, basi.
Tulia bwana, tulia bwana. Tulia nijimwae mwae.
Umeona bwana?
Simba
Bado hamjarudisha vile goli 5, hamjarudisha bado kwa sababu mnaambiwa mtufunge 5-0, sio 5-1.
wameshiriki kwenye Africa Football League. Kwa sababu gani? Bado alokawapeleka kule. Sawa. Tulia.
Malizia, malizia.
Simba wameenda kwenye ile michuano ya African League. Sawa. Ile pale sio kwamba wameenda kwamba kwa kiwango. Babla alikuwa anahudumu kwenye kamati zile za kafu.
We Babla tena kaingia.
Akauli, tulia kwanza. Babla yeye alikuwa anahudumu Simba, Babla anahudumu kafu. Sawa. Kwa hiyo wale kafu wakasema hivi, timu ambayo itakayoingia kwenye hii michuano ya Super League ni Young Africans. Babla akasema nitatia aibu sana. Mimi nahudumu kwenye timu ya Simba, sawa? Nahudumu kwenye klabu ya Simba. Ni lazima klabu yangu ya Simba Ishiriki Super League, ila Young Africans ndio tulikuwa tuna nafasi ile. Ukiangalia hawa wale wa Nigeria wanaitwaje wale hawa walioshiriki hawa Enyimba walikuwa hawana kiwango chochote.
Enyimba.
Enyimba ukiangalia hata Namungo nzuri, lakini wameshiriki kwa sababu gani? Enyimba walikuwa na mkurugenzi ambaye anahudumu kafu, ambaye alikuwa anaiongoza Enyimba, akaambia mimi klabu yangu na hudumu mule, siwezi mimi klabu yangu isishiriki Super League. Ndio maana ikashiriki. Ndio maana hivi leo unaona wale wote ambao wameanza Simba, sijui Ahly, sijui Enyimba, Kipi Mazembe alikuwa wakati walikuwa wabovu, wote wameshatoka. Wamebaki wababe ambao wenye quality ya Young Africans, wamebaki Wydad, wamebaki vile vile na hao Mamelodi Sundowns. Hao ndio wakubwa wenzetu.